Roho anarudia hili neno kila wakati,
The Spirit is revisiting this word every time because that is the foundation.
maana ndio msingi huu hapa.
You read for us that verse.
Tusomee tena hapa.
Wakaja watu wakamleta mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakalitelemsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, "Mwanangu, umesamehewa dhambi zako."
And they come unto him, bringing one sick of the palsy, which was borne of four. And when they could not come nigh unto him for the press, they uncovered the roof where he was. And when they had broken it up, they let down the bed wherein the sick of the palsy lay. When Jesus saw their faith, he said unto the sick of the palsy, Son, thy sin be forgiven thee.
Haleluya!
Hallelujah.
Una kitu gani utendacho?
So what are you doing?
Vijana, wasichana, wamama, wazee.
Young man, girls, and mothers and elders.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu anataka watakase, awaokoe, atie baraka maishani mwenu, muwe na mema na uzima tele.
Jesus wants to cleanse you and deliver you and to put blessings into your life, that you have goodness and life.
Lakini what have you?
But what do you have?
Una nini mikononi mwako?
What do you have in your hands?
Una nini moyoni mwako?
What do you have in your heart?
Una matendo gani?
What action do you have?
Una jambo gani Yesu aonalo kwamba kweli una imani ya kwa dhambi?
What thing are you having that Jesus can see? Showing that truly you have the faith of coming out of sin.
Yusufu akadhihirisha matendo.
Joseph manifested by action.
Yusufu ana imani ya kutotenda dhambi, kutii Mungu wa baba zake
Joseph, he has faith not committing sin, obeying the God of his fathers, Abraham and Isaac and Jacob, and his God.
Ibrahimu na Isaka na Yakobo, na baba yake alikuwa ni Yakobo.
And his father was Jacob.
Mungu wa baba yake Yakobo.
So the God of his father Jacob, amen.
Amen. Anasema usizini.
He said no commit adultery.
Akadhihirisha matendo.
But he manifested the action.
Dhambi ndio hii.
Here's the sin.
Mke wa mkubwa amemuita ndani ya chumba
The wife of the senior person had called him inside the room,
na akamwambia mimi nakutaka.
and he told him that I want you.
Haleluya.
Hallelujah.
Yusufu akatoroka, kuonyesha kweli ana imani ya kutofanya dhambi.
Then Joseph had to run away, showing that truly he had faith of not committing sin.
Mungu hakumwacha, japo alifungwa, japo aliwekwa gerezani, na alikuwa kijana barobaro, hajaoa.
God did not forsake him, even though he was prisoned, even though he was jailed, and he was a young man. He was not yet married.
Haleluya.
Hallelujah.
Akatoroka dhambi.
But he had to run away from sin.
Mbona wewe dhambi ikija huipingi?
Then why don't you oppose sin?
Tamaa zikija waenda kweli huko msituni, na anasema una imani ya kutofanya dhambi.
When you are lustful, you are just going there. And you are saying you have the faith of not committing sin.
Mbona nguvu zikija waenda huko kweli?
Then why is that when you are lustful, you go there?
Yesu akuone kweli, ndizo hizo zinakuja nguvu, zinakwambia amuka, enda,
Jesus to see you, truly lust is coming to you and is telling you, stand up and go.
toroka nyumbani usiku, enda.
Run away from the house and go.
Lakini Mungu akuone umejifungia mlango, hutoki.
But then God to see you. You have closed the door, you are refusing to go out.
Viungo vinawaka moto, lakini useme sitoki.
The limbs are burning, but then you say, I'm not going out.
Mungu akuone umelala na nguvu zimekusukuma kwenda nje, lakini umepinga,
God seeing you sleeping, and then you are so lustful, but then you are opposing that.
hukuenda.
You are not going out.
Kesho tena hukuenda.
Tomorrow again, don't go out.
Akiona imani yako hai kwa matendo yako haya,
When he sees that faith and your actions, and through your actions, hallelujah, hallelujah.
haleluya, haleluya. Hata kama kuna nguvu ya laana inakusukuma,
Even if there is any strength from a curse pushing you, hallelujah, the Lord will show it to you.
amen, Bwana atakuonyesha. Bwana Yesu atakuonyesha.
Jesus Christ will reveal it to you.
Bwana Yesu atakuonyesha.
Jesus Christ will reveal it to you.